Nitumie nafasi hii kwanza niwape pole sana wananchi ambao mmepata kadhia hii ya kukatika kwa mawasiliano ya barabara inayotoka mkoa wa Ruvuma kuelekea mkoa wa Mtwara pamoja na mkoa wa Lindi katika eneo hili karibu na Ndanda maili 6 alimaarufu kama maili 6. Nitumie nafasi hii ndugu wananchi kuwapa pole sana. Na sisi baada ya kupata taarifa kwa kukatika kwa mawasiliano haya tumefanya kila aina ya jitihada kuhakikisha tunafika hapa. Ndugu wananchi, cha kwanza kabisa niwathibitishie Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza anatambua kazi hii ambayo mnaipata hapa na ametupa maelekezo kufika haraka iwezekanavyo kuhakikisha tunatoa suluhu ya muda mrefu ili maisha yaendelee. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais amenielekeza kuhakikisha tunafanya kazi haraka kuleta suluhisho la kudumu. Kwenye upande wa suluhisho la haraka, baada ya kupata maelezo kutoka kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Mtwara, nimekuja na mkurugenzi wa matengenezo nchi nzima wa TANROADS Dr. Christine Kayoza. Maelekezo ambayo nimeyatoa hapa, ndugu wananchi pamoja na abiria ambao mnasubiri kuendelea na safari, baada tu ya kumaliza kuongea hapa, mtaona kasi ya kujenga barabara mbadala ikiongezeka, na nimetoa maelekezo kufika saa 11 jioni hii barabara mbadala iwe imekamilika ili wananchi muendelee na safari kama kawaida. Jambo la pili, nimeelekeza wenye lori hili, maana hapa tunafanya operation, tunataka turudishe mawasiliano haraka iwezekanavyo, walete kreni haraka iwezekanavyo, na meneja wa TANROADS kama ulivyoeleza, huo utaratibu wa kuondoa gari hii ufanyike haraka iwezekanavyo, ili wakati mnamalizia barabara mbadala na safari zinaendelea na barabara hii tuanze utaratibu wa kuirudisha kwenye mawasiliano ya kawaida. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kujua kazi ya hii, Wizara ya Ujenzi ametuelekeza tufanye haraka iwezekanavyo kumpata mkandarasi ambaye atajenga barabara ya kuanzia Mtwara, Mingoyo hadi Masasi kwa kujengwa upya kiwango cha lami. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yanatokana na kutambua kwamba barabara hii imeshachoka, inahitaji kujengwa upya na kwa ukisasa. Kwa hiyo haya tutakayoyafanya ni kama panado ya kuhakikisha mawasiliano ya barabara hii yanaendelea, lakini mwarobaini wa kudumu ambao ni maelekezo ya mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kabla ya kufika mwezi wa 6 anataka kuona mkandarasi yuko saiti anajenga upya hii barabara kuanzia Mtwara Mingoyo mpaka Masasi. Kilio chenu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekisikia. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na nyinyi, anawapa pole kwa kadhia hii ambayo imejitokeza, na ndio maana ametuelekeza anataka kuona tuko saiti tunaleta suluhu ya muda mfupi, lakini kabla ya kufika mwezi wa 6 mkandarasi atakuwa yuko saiti akijenga hii barabara kwa weledi mkubwa.